Kuijenga Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sawa. Sasa ili kuonyesha kwa vitendo kwamba kazi inaendelea, kabla sijajibu changamoto zenu, Rais Samia ameshatoa shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kununua vitabu. Kila mwanafunzi wa sekondari atakuwa na kitabu chake cha kujisomea. Na habari njema nilizopewa, tayari vitabu vimeshanunuliwa, ndani ya siku chache tutavileta kwenye halmashauri. Kwa hiyo na wanafunzi wa sekondari ya Nguvumali mtapata vitabu vyenu. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini si mna wadogo zenu nyumbani pia eh? Wako darasa la 7. Kuna wengine mlianza shule siku moja mwaka wa huu form 1. Form 1 wapo hapa? Hawapo. Lakini form 2 kuna mlianza, kuna watu mlikuja second selection, si ndio? Hamkuanza ile siku moja wakati shule zinafunguliwa eh? Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kuandika historia nyingine. Mwaka huu watakaomaliza, waliofanya mitihani ya darasa la 7 na kufaulu, wote wataanza shule siku moja, hakuna kusubiri second selection. Ndiyo maana nimekuja na viongozi kuangalia, je, madarasa yanatosha au hayatoshi? Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa Diwani Selebosi na mwalimu wetu mkuu akanieleza changamoto ya Nguvumali Sekondari ni ubovu wa madarasa, na ndicho amesema mwanangu Thomas. Kwa hiyo tumeyaona haya madarasa yenu yamechakaa, yanavuja. Niko na mkurugenzi hapa, tutayaboresha kuhakikisha hayavuji. Lakini sambamba na madarasa tunataka kila mtoto awe na dawati lake. Sawa? Halmashauri ya Jiji la Tanga tayari tumeshatenga milioni 400 kwa ajili ya kununua madawati. Hatutaki hata mtoto mmoja ndani ya Tanga jiji wa shule za serikali kukaa chini. Haifanani na jiji la Tanga. Jiji la Tanga tunataka watoto wote wakae kwenye madawati na wawe na madarasa ya kutosha. Kwa hilo jambo sisi viongozi wenu tutalisimamia kikamilifu.